Naitwa Mwinyi Idi Ludete, mwenyekiti wa Hamasa, Taasisi ya Mtetezi wa Mama Tanzania. Tunashukuru Mungu kwa leo hii kumaliza salama kumbukizi ya birthday ya mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao tumevifanya katika viwanja hivi vya Leaders. Vimeenda salama, tumemaliza, na mgeni wetu wa heshima alikuwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Sisi kama mtetezi wa mama tunasema tupo pamoja na mama na tutakuwa kila sehemu alipo mama, sisi tupo na tutatangaza yale mazuri anayofanya mama kwa ajili ya taifa letu. Hakuna hata mmoja wapo katika taifa hili asiona jitihada na juhudi anazozifanya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan juu anapotuletea maendeleo sisi kama Watanzania katika nyanja mbalimbali, uchumi, biashara, kilimo, afya, maji, miundombinu, kila sekta mama ameigusa na inaenda vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Tanzania tuko vizuri na tuna imani na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunasema tuna imani naye na tutampa mitano tena. Tumeisupport siku ya mama ya leo, tumechangia kwanza, tumefanya huduma ya afya, tumechangia damu, tumepima afya, tumechangia damu salama, tumefanya mambo ya kijamii. Wiki yote hii sisi tuliazimisha. Kuanzia tarehe 20 tulikuwa hospitali ya Temeke, tukawaona wagonjwa mbalimbali, mama wajawazito, tukatoa zawadi mbalimbali. Tarehe 25 tulikuwepo hospitali ya Ubungo, tumefanya vile vile kupanda miti, tumefanya huduma za jamii, kila jambo tumefanya yale ambayo ya kumsupport mama. Kwa hiyo tumesema tutajitoa sisi kama mtetezi wa mama kufanya mambo kwa vitendo ili kumheshimisha Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Mohamed Kasim Chande, ni mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam. Kimsingi leo tumeandaa tukio hili la Samia's Day ambapo lilianza kuanzia tarehe 20 kwa kwenda kwenye wilaya mbalimbali kufanya matukio mbalimbali ya kijamii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tukienda kuwagusa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo na leo ndo ilikuwa kilele chake, tumefanyia hapa Leaders Club Kinondoni kwa ajili ya kuazimisha sasa siku rasmi ambayo ndio leo tarehe 27, ambayo ndio siku ya kumbukizi ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yamefanyika hapa leo ikiwemo kupima afya kwa magonjwa mbalimbali, kwa maana ya watu kujua afya zao, sukari, presha, wingi wa damu na kadhalika. Lakini pia kulikuwa kuna zoezi la uchangiaji wa damu salama hapa kwa watu wenye uhitaji. Tunafahamu kwamba kuna watu wengi mahospitalini huko wana uhitaji wa damu, kwa sababu damu ni kitu muhimu sana. Kuna wamama wanajifungua huko, watu wanapata ajali na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama Mtetezi wa Mama pia tukaona kupitia siku hii muhimu ya kumbukizi ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais, walau na sisi tufanye jambo ambalo pia litakwenda kuwa na manufaa kwenye jamii kupitia siku hii ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa nini tumeamua kufanya matukio haya leo kwenye siku ya kumbukizi ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais? Sababu ziko nyingi, lakini sababu kubwa na ya msingi zaidi ni kwamba ni sehemu ya kuonyesha namna ambavyo tunamkubali na kuunga mkono jitihada na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na serikali yake ya awamu ya sita, kutokana na mengi mazuri na makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya. Kwa namna ambavyo mama amefanya vitu vikubwa na kupitia siku hii ya kwake ya kuzaliwa, sisi tukaona lazima tutokeze hadharani kwenye jamii tuonyeshe namna ambavyo tunamuunga mkono. Unajua sio rahisi, unaweza ukachukulia rahisi, lakini sio rahisi kwa sababu mama kuna rekodi ambazo ameziweka ambazo hazikuwahi kuwekwa tangu kuzaliwa kwa hii Tanzania, tangu tulipopata uhuru. Sio kitu rahisi. Mama kwa muda ambao amekuwa madarakani amenunua ambulance 395, lakini pia ameleta magari ya chanjo 214. Kwa utaona sio kitu rahisi. Angalia ni miaka mingapi mama ambayo amekaa madarakani, alafu angalia hiyo rekodi ambayo wamepita watu wengi lakini haijawahi kufanyika kitu kama hicho. Lakini mama yeye kwa muda mfupi ameweka rekodi ambayo haijawekwa na amevunja rekodi nyingine. Tunaangalia kwenye sekta ya utalii, mama ameweka pia rekodi ambayo haijawahi kutokea, zaidi ya trilioni 6 zimeingia kupitia fedha za kigeni katika sekta hii ya utalii. Lakini pia ifahamike mama mwenyewe ndo alikuwa mbele kwenye sekta hii ya utalii kufanya ile project ya filamu ile ya The Tanzania The Royal Tour, kitu ambacho mimi sijawahi kuona na rekodi pia zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo utaona kwamba mama ameamua kwanza kuwa yeye mfano Wa kuigwa. Ameamua kuwa mbele kusaidia namna gani ya taifa letu linaweza kuingiza mapato kupitia maeneo mbalimbali, ndio maana akakaa mbele kwenye sekta hii ya utalii na kufanya hiyo Tanzania The Royal Tour ambayo imekuwa na impact kubwa sana kwenye taifa letu na imeleta mapato ambayo hayakuwahi kupatikana.
Kwa jina naitwa Renfield Chavalo, katibu hamasa na itifaki mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli leo tuna furaha kubwa sana kwa kuzaliwa mama yetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo ni siku ambayo sisi mtetezi tupo nyuma yake. Mama amefanya vitu vingi sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kitu cha kwanza, mama ameleta maridhiano kati ya vyama vingine na vyama vya siasa. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mama ametuletea mabarabara, ametuletea afya, ametuletea miundombinu, amewatengenezea kina mama afya, amewatengenezea kina baba mambo ya biashara, yani babalishe, mamalishe na bodaboda. Alafu ametoa mikopo kwa kina mama nyingi tu. Pia Mama Samia analeta maridhiano kwa kila jamii, kwa kila nani. Alafu ametupa zile ala nne. Ala nne: uvumilivu, upatanisho, kuipenda nchi na kujenga nchi yetu ya Tanzania. Ni nani kama Mama Samia? Kwa hiyo kwa birthday yake sisi kama mtetezi wa mama tunampongeza kwa birthday yake. Awe na afya njema, awe na heri zote, apewe baraka zote na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Na tena 25 arudi tena kwa mitano tena arudi tena. Maana sisi tunasema kwamba hakuna mtu mwingine atakayeshindanishwa na mama. Ni mama tu, Mama Samia ndo atakayeendelea, ndo atakayefanya kazi nchi nzima. Kila kitu amefanya. Amewatoa wale watu walifungwa miaka mingi sana. Wale watu wa amani wale walikaa ndani. Amemtoa Mbowe, amemtoa Tundu Lissu, walikimbia nchi. Lakini mama akasema njooni nchi ya Tanzania tufanye maridhiano na tuijenge nchi yetu. Nani kama mama? Kwa hiyo tunasema mtetezi wa mama, mama anatosha, mama tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tutakuvaa kwa hoja.